Kama wewe kama mwanachama wa hiyo kamati ya uchukuzi pale bungeni, pale Kitengela tuliona afisi ya registry ikichomwa, afisi ya naibu kamishna. Tatizo linatokea wapi maandamano haya yanapoanza?
Kwa ukweli Nancy, kutoka mahali ninakaa kama mbunge na ni mbunge wa serikali, na kulingana na mimi hii yote ni siasa. Katiba katika Article 37 imetupa sisi wa Kenya nafasi na uhuru wa kuandamana peacefully bila kuwa armed, kubeba silaha na kuumiza watu. Sisi kama serikali tunasema hatupingi katiba, tunakubali yale ambayo yako katika katiba, na tunasema under Article 37 watu waende waandamane, lakini wao wapinzani wetu wanatumia hiyo, wana misuse hiyo katiba, hiyo kipenge ya katiba ambayo iko hapa kwa kuhakikisha wana cause mayhem, anarchy ambayo sio sawa na kuharibu uchumi. Kwa mfano juzi vile umesema, tumeona expressway imeharibiwa. Ilikuwa ni lazima gani wananchi waende waharibu barabara ambao hiyo barabara wao watatumia, na hizo pesa za kodi inatoka katika kodi ambao wao wanalipa. Sasa katika kamati yetu juzi tulikuwa tunaangalia milioni 700 itatumika kwa kutengeneza ama imetumika kwa kutengeneza. Hiyo milioni 700 ingesaidia kwa kufanya maendeleo katika taifa letu. Kwa hivyo yale ambayo upinzani wanafanya si sawa, haikubaliki na hatutakubali. Na pia sisi kama serikali tumesema, Rais alitangaza, waziri juzi ametangaza kwamba wame outlaw masuala ya maandamano kwa sababu wanaitumia vibaya. Na mimi nataka kuwaambia wapinzani wetu, hizi masiku ambazo wametangaza Jumatano, Alhamis na Ijumaa, watajua hawajui, itakuwa kitaumana.
Turejelee tu hilo swala la maandamano.